Katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza pamoja na uzito uliopitiliza, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini IRDP Kampasi ya Dodoma kimejidhatiti kuhakikisha wafanyakazi na wanafunzi wanashiriki kufanya vyema mazoezi ya mara kwa mara. Akizungumza katika bonanza la kujenga uhusiano baina ya halmashauri ya Mbogwe kutoka mkoani Geita na chuo hicho, mkuu wa chuo cha mipango Profesa Hozen Mayaya amesema licha ya michezo pia huchochea mahusiano baina ya jamii mbalimbali.
Katika kuhakikisha kwamba chuo kinakuwa na magonjwa yasiyoambukiza, tuna programu maalum kwa ajili ya michezo. Kwa mfano, pamoja na kwamba katikati ya wiki kila mtu anafanya mazoezi kivyake, lakini kila mwisho wa mwezi huwa tuna programu maalum hapo wachezaji wetu au watumishi wetu wanafanya michezo ya jogging, wanafanya michezo ya kukimbia kidogo, na michezo mingine mbalimbali. Hiyo inapelekea wao kuwa na afya njema. Lakini ukiachana na hiyo, pia tumekuwa tuna semina mbalimbali, tunawaleta wataalamu wa masuala ya afya ambao wanakuja kuwafundisha juu ya kudhibiti haya magonjwa na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga ametoa wito kwa watumishi wa umma kujenga tabia ya kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa mbalimbali.
Ametuahidi kutuletea wataalamu kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watendaji wetu wa kata na vijiji kwa ajili ya kuwajengea uwezo katika utendaji wao wa kazi katika majukumu ya kila siku katika utumishi wa umma.
Ushauri wangu kwa wafanyakazi wote walioko hapa nchini, wafanye kama tunavyofanya Mbogwe na hapa Dodoma kwenye chuo cha mipango, kwa sababu michezo kwanza inaongeza uwezo wa kufikiria akili na kuondoa maradhi yasiyo ya msingi. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao wamebahatika kuajiriwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasiviweke vyeo vyao mbele, wasinyanyue mabega kwa msemo mwingine. Wafanye mazoezi kwa zaidi na zaidi. Michezo iko mingi, tumeona watu wanavaa magunia, lakini vile vile kukimbia. Kwa kufanya hivyo, yani tutakuwa tumeisaidia serikali hata kugawa dawa mara kwa mara.
Kwa kweli uhusiano ulioanzishwa, tuna kama mkuu wa chuo alivyosema, tutauendeleza katika nyanza za michezo, na tunategemea kwamba na sisi mwakani tutaweza kuweza kuitembelea Mbogwe na kuweza kufanya nao michezo.
Bonanza hilo lilijumuisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, kukimbiza kuku, mchezo wa magunia pamoja na kuvuta kamba, ambapo halmashauri ya Mbogwe iliibuka mshindi wa jumla kutokana na kushinda michezo mingi. Jacqueline Masawe, TMC News, Dodoma.